Karibu mtazamaji, hii ni wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, mkusanyiko wa matukio mbalimbali. Miaka 70 ya Umoja wa Mataifa kama ambavyo unajionea mtazamaji hapa ni miongoni mwa habari kuu ambazo utakwenda kuzitazama hii leo. Miongo 7 iliyoleta mabadiliko katika kila nyanja duniani ikiwemo uchumi pamoja na kisiasa. Mimi ni Joseph Msami na tuungane na Priscilla Lecomte.
Ripoti mpya imetangazwa wiki hii na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa ikibaini kuwa huenda uhalifu wa kivita umetendeka wakati wa mzozo wa mwaka 2014 kati ya Israel na Palestina huko Gaza. Uhalifu huo wa kivita unaodaiwa kufanyika ulitekelezwa na pande mbili za mzozo huo uliodumu kwa siku 51 ukisababisha vifo zaidi ya 1000 na uharibifu mkubwa wa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa kamisheni huru ya Umoja Mataifa iliyofanya uchunguzi huu, pande zote mbili zilishindwa kujizuia kulenga maeneo yenye makazi mengi ya raia, iwe kupitia makombora, risasi au kurusha roketi.
Despite the fact that the destructions have been on both sides
Licha ya kwamba uharibifu umetokea pande zote mbili na matokeo ya uharibifu wa roketi au uharibifu wa majengo umefanyika mara kwa mara, hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba kitu chochote kilifanyika ili kusitisha au kupunguza idadi ya mashambulizi dhidi ya majengo au raia.
and the consequences of the rocket or the destruction of building have been shown repeatedly, there was not anything which shows that there has been a decision to stop or diminish the number of attacks on building and civilians.
Mzozo ulisababisha vifo 6 vya raia wa Israel na raia wa Palestina 1462, theluthi moja ikiwa ni watoto. Watoto milioni 68 wanaweza kufa kwa magonjwa yanayoweza kuzuiliwa ifikapo mwaka 2030. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya UNICEF kuhusu watoto. Hii ni mada ya pili. Jamii ya kimataifa itashindwa kuwahudumia mamilioni ya watoto iwapo ajenda mpya ya maendeleo haitalenga wale wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hilo ni onyo la shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Kwenye ripoti yake mpya, UNICEF inasema kwamba licha ya mafanikio makubwa, bado utofauti katika fursa umeacha mamilioni ya watoto kuishi na umaskini, kufariki dunia kabla ya kufika umri wa miaka 5, kupata utapiamlo au kutoenda shuleni. Hii ni tathmini ya mwisho ya malengo ya maendeleo ya milenia au MDGs ambayo yanafikia ukomo Septemba mwaka 2015. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Anthony Lake amesema malengo hayo yamesaidia dunia kutimiza mafanikio makubwa kwa ajili ya watoto, lakini yameonyesha pia kwamba watoto wengi bado wameachwa nyuma. UNICEF imesisitiza kwamba watoto walio kwenye mazingira magumu zaidi wanapaswa kulengwa na malengo ya maendeleo endelevu yatakayoamuliwa mwezi Septemba. Miaka 70 iliyopita wiki hii, Umoja wa Mataifa ulianzishwa baada ya vita vikuu vya pili, wawakilishi wa nchi 50 walipokusanyika ili kusaini mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao ndio msingi wa amani ya kimataifa. Miaka 70 baadaye, Umoja wa Mataifa umerejea mjini San Francisco, Marekani, ambapo mkataba huu ulisainiwa ili kuadhimisha kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa na matokeo ya umoja huu kwa kipindi cha miongo 7.
To mark this anniversary, we are once again uniting in our birthplace.
Ili kuadhimisha siku hii, tunaungana tena kwenye sehemu tulipozaliwa.
This year, world leaders will chart a way forward to end extreme poverty and address climate change.
Mwaka huu viongozi wa dunia wataunda mwelekeo ili kutokomeza umaskini uliokithiri na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
We want 2015 to be a year of global action for people and the planet.
Tunataka mwaka 2015 uwe mwaka wa kuchukua hatua kwa ajili ya watu na sayari ya dunia.
Mwaka huu wa kuchukua hatua, Umoja wa Mataifa una shughuli nyingi, amesema Katibu Mkuu Ban Ki-moon, wakati ambapo nchi wanachama wanaunda mpango wa kuunda mustakabali endelevu na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Let us work together for peace, human rights, and lives of dignity for all.
Na tuungane kwa ajili ya amani, haki za binadamu na utu kwa wote.
Asante Priscilla Lecomte, na zaidi kwako mtazamaji ambaye umeungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ninayekuaga ni mimi Joseph Msami, na hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.